Wananchi wa kijiji cha Ikweha wilayani Mufindi mkoani Iringa wamesema kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa maji kijijini hapo umekuwa ni suluhisho la ndoa zao zilizokuwa ni migogoro ya mara kwa mara kutokana na akina mama kuamka alfajiri kufuata maji umbali mrefu. Hayo wanabainisha katika ziara ya ujumbe kutoka Benki ya Dunia wanaofadhili mradi huo kupitia mpango wa P4R, ambao wananchi hao wamesema awali walikuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma za maji, jambo ambalo limeyumbisha ndoa zao, huku mhandisi Mashaka Sita ambaye ni mratibu wa programu ya P4R Wizara ya Maji akiwataka wananchi kutunza mradi huo ili kuwa endelevu.
Mnakutana huko majambazi, unaacha ndoo unakimbia kwa ajili ya maji. Ukirudi unaambiwa, we mama, wewe ulikuwa wapi? Unasema nilikuwa mtoni kwenda kuchota maji. Anasema muongo, ulikuwa unafanya uzinzi huko. Kumbe sivyo, ni umbali tu wa kwenda kuchota maji.
Tunashukuru sana kwa kutuletea maji haya, tumeyapata. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Tumenyanyasika vya kutosha.
Hapo nyuma mwanamke ilikuwa ni kuamka saa 9 usiku, saa 8 usiku kufuata maji, maana wengine walikuwa wanafuata zaidi ya kilomita 4 hapa tulipo. Kwa kuna sababu kubwa ya kuwashukuru kwa sababu umeweza kuimarisha ndoa za mama na mume wake, mmetoa ugomvi kwa asilimia kubwa.
Serikali inashirikiana na wadau, yaani Benki ya Dunia, kuhakikisha inajenga mradi sehemu zote na vijiji vyote vipate maji. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa mtalinda na mradi huu utakuwa endelevu.